Wanajeshi wa Ukraine wamepata tena udhibiti au wamekomboa kijiji cha huko Kotelini karibu na Pokrovsk mkoani Donetsk. Kikosi cha 25 kilichojitenga cha Airborne kimeripoti hivyo Februari 26 kuhusu ukombozi wa eneo hilo. Kijiji cha Kotelini kiko umbali wa kilomita 10 zikiwa ni sawa na maili 6 magharibi mwa Pokrovsk, ambako Kotelini na Pokrovsk pia zimeunganishwa na barabara kuu ya T0406 ambayo pia husababisha Dnipropetrovsk. Paratros wa brigedi ya Airborne ya 25 ya jeshi la Airborne la Ukraine Armed Forces ilisafisha kijiji cha Kotelini karibu na Pokrovsk wakati operation za shambulio na kupona, ilisema taarifa ya kikosi hicho. Na iwapo wanajeshi wa Urusi wangetwaa makazi hayo, wangeliweza kuifikia barabara kuu ya Pokrovsk pamoja na Dnipro, jeshi limesema hivyo. Jiji lililoonyeshwa kwa Pokrovsk huko Donetsk ni miongoni mwa maeneo ya mbele yenye ushindani mkali. Kamanda mkuu Oleksandr Syrskyi awali alidai ya kuwa takribani wanajeshi 7,000 wa Urusi waliuawa karibu na Pokrovsk mwezi Januari mwaka huu, ambako pia jeshi la Ukraine ambalo limechapisha makadirio ya kila siku ya hasara za Urusi tangu mwanzo wa uvamizi wa watu wote limeripoti kwa wafanyakazi takribani 870,700 wameuawa au kujeruhiwa tangu kuanza kwa vita vya nje za nchi hizo. Kulingana na ripoti kutoka kwa kundi la ufuatiliaji maarufu kama Deep State mwishoni mwa mwezi Januari lilisema ya kuwa vikosi vya Urusi vimekuwa vikishughulikia karibu nusu ya mashambulizi yao katika upande wa Pokrovsk. Taarifa nyingine nje na ukombozi wa kijiji cha Kotelini huko karibu na Pokrovsk ambako vikosi vya Ukraine vimeweza kurudisha makazi hayo kutoka mikononi mwa wanajeshi wa Urusi. Pia taarifa nyingine ambayo imeshika gumzo zaidi ni kutoka kwa rais wa nchi hiyo Bwana Volodymyr Zelensky, ambako Zelensky aliwaambia waandishi wa habari ya kuwa dhamana ya usalama ambayo Kiev inatafuta haijaainishwa katika makubaliano ya mkataba wa madini na Washington, lakini itajadiliwa katika duru zijazo za mazungumzo na Marekani na washirika wengine, ambako makubaliano hayo yaliyokamilishwa Februari 25 yanafuatia wiki za mazungumzo ambayo yalizorotesha uhusiano kati ya Zelensky na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambako Washington awali ilipendekeza matoleo matatu na Kiev kukataa mbili ya kwanza juu ya kukosekana kwa dhamana ya usalama kwa nchi hiyo. Na toleo la hivi punde zaidi la makubaliano hayo ambalo lilipatikana Kiev Independent linalenga kuunda hazina ambapo Ukraine itachangia asilimia 50 ya mapato kutokana na uchumaji wa mapato wa siku zijazo wa rasilimali za madini zinazomilikiwa, ambako serikali pia ikijumuisha mafuta, gesi na miundombinu ya usafirishaji nchini humo. Ingawa haina dhamana madhubuti ya usalama, makubaliano hayo pia yanasema ya kuwa serikali ya Marekani inaunga mkono juhudi za Ukraine kupata hakikisho la usalama linalohitajika ili kuleta amani ya kudumu nchini humo. Niliomba kuelewa ya kwamba hayo yote ni sehemu ya uhakikisho wa usalama wa siku zijazo wa Ukraine, Zelensky alisema kuhusu mpango huo na kuongeza ya kwamba alitaka angalau hukumu kuhusu dhamana za usalama kwa Ukraine ionekane katika makubaliano hayo na ilionekana rasmi. Trump pia Februari 26 alisema ya kuwa Ulaya badala ya Marekani itakuwa na jukumu kubwa la kutoa dhamana ya usalama kwa Ukraine, ambako alisema hatotoa dhamana ya usalama zaidi ya sana. Anaitaka Ulaya kufanya hivyo kwa sababu wanazungumza kuwa Ulaya ni jirani yao wa karibu, alisema wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri katika ikulu ya White House huko nchini Marekani. Trump pia aliongeza kuwa Marekani itahakikisha kila kitu kinakwenda sawa na kama inavyotarajiwa itashirikiana Na Ukraine katika madini adimu zaidi nchini humo. Tunahitaji sana ardhi adimu, Trump amesema hivyo. Japo haijulikani iwapo rejeleo la Trump la dunia adimu la Ukraine lilikusudiwa kuashiria madini muhimu au rasilimali nyinginezo za nchi hiyo, kwa vile Ukraine ina hifadhi ndogo ya ardhi adimu. Matoleo ya awali ya mpango huo yanaripotiwa kuwa yalijumuisha kipengele chenye utata kinachoitaka Ukraine kulipa usaidizi wa Marekani kwa uwiano wa 2 hadi 1, kumaanisha kwamba kwa kila dola iliyopelekwa Kiev ingelazimika kurejesha 2. Kutokana na kile nilichoambiwa, kifungu cha mwili kwa moja hakipo, na mshukuru Mungu, Zelensky aliwaambia hivyo waandishi wa habari katika mkutano huo. Rais pia alisema ya kuwa Ukraine haitachukua deni chini ya makubaliano hayo, pamoja na yanayosemwa kwenye vyombo vya habari ambako mkataba huo haujumuishi deni lolote la dola bilioni 350 au dola bilioni 100. Kwa sababu hiyo itakuwa si haki kwao, alisema Zelensky. Rasimu ya hivi punde ya makubaliano hayo ilishuka mapema mahitaji ya Marekani ya madai ya dola bilioni 500 juu ya maliasili ya Ukraine ambayo ilikuwa kigezo kikuu cha kushikilia. Makubaliano hayo yatafuatiwa na makubaliano ya hazina ya kina zaidi ambayo yatafafanua masharti ya mfuko wa uwekezaji upya unaosimamiwa kwa pamoja na Ukraine na Marekani, ambako mkataba huo wa hazina utahitaji kuidhinishwa na bunge la Ukraine. Rais wa Marekani pia Bwana Donald Trump alithibitisha kwamba Zelensky atawasili rasmi huko Washington mnamo Februari 28 ili kutia saini makubaliano ya madini hayo.